Kwa majina naitwa Ayubu Joram Jumanne ya, lakini wamezoea kuniita Ticha Babu, maarufu kwa wanafunzi wangu Ticha Babu Mawazo, lakini naitwa Ayubu Joram Jumanne. La, ya. Sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu, hakuna kitu ambacho mimi nachukia kama umaskini. Yaani unaweza ukataka kufanya mambo fulani ukashindwa kwa sababu tu hauna pesa, lakini pia unaweza ukawa na mwanamke akakuacha kwa sababu huna pesa. Ukatamani kusomesha watoto katika shule zenye maana nzuri, lakini ukashindwa kwa sababu hauna pesa. Na yaani kijana, sikiliza nikwambie kijana mwenzangu, sawa bwana, kuna mambo mengine huwezi kuyafanya ukiwa peke yako, lakini mnapotengeneza umoja mkawa na ushirikiano, mnaweza mkafanikiwa. Hebu wewe fikiria kwa mfano, labda una ndoto ya kumiliki shule au hospitali, yaani mtaji wake ni pesa nyingi ambavyo si chini ya milioni 200 au milioni 300, hospitali yenye maana nzuri ili uweze kupata pesa nzuri. Sasa wewe fikiria milioni 200 kwa mtaji gani unaweza, au kwa biashara gani au kwa kazi gani unaweza ukapata mtaji wa milioni 200 za kwako wewe? Hata benki ukitaka kwenda kuchukua pesa huwezi kupewa milioni 200 peke yako bila kuwa na biashara maalum inayokupa pesa. Unaona bwana? Lakini mnapokuwa na umoja, mnapokuwa mmeungana, labda mnafika watu 200 au mnafika watu 100, hata watu 50, mkasema sisi bwana tunataka tu tunachangia shilingi 10,000 kila mwezi. Shilingi 10,000 kila mwezi, maana yake mkiwa watu 50 ni sawa na 500,000. 500,000 zile mkasema sisi sasa hizi 500,000 tunataka tu tunakopeshana sisi wenyewe, labda mnakopeshana, mtu anachukua 100,000 anarudisha 110,000 au na 14,000, ile riba ikawa inazidi, ile pesa ikawa inazidi kujizalisha. Lakini pia mkatengeneza duka la pamoja, yani kwamba mahitaji yale maalum yote, unga, mchele, mafuta, sijui sabuni, vitu vyote vya msingi mkavinunua kwa bei ya jumla, alafu kwa hizo hizo pesa zenu mnazochangia kila mwezi, alafu mkanunua nyinyi wenyewe. Yaani ile faida ambayo ingeenda kwa mangi kule ikaenda sijui wapi, ikaingia kwenye mfuko wenu. Umeona bwana? Utakuwa na shilingi ngapi kwa mwezi? Hebu kila mtu fikirie kwamba anakula kiasi gani au ni shilingi ngapi anatumia kwa mwezi yeye na familia yake. Je, ni shilingi 50 au ni 100,000 au ni shilingi ngapi? Kwa maana ya kwamba unakuta kuna mwingine anatumia 100,000, mwingine 50,000. Sasa ile 50,000 ni mmoja, alafu mko 50, watu 50, zidisha 50 mara 50 ni shilingi ngapi? Mnapata pesa nyingi sana. Alafu weke na ile 500,000 tena ya ada ya wanachama ya kila mwezi. Mna maana mnapata pesa nyingi. Lakini pia mnaweza mkatengeneza mambo mengine, kwa mfano mnatengeneza matamasha yale kwa ajili ya pesa. Yale mnakuwa mnafanya mnada wa vitu mbalimbali. Mmenunua nanasi shilingi 5,000, mmenunua shilingi 1,000, mnauza shilingi 5,000, au mnauza mpaka shilingi 10,000, inategemea na MC shughuli yake anavyoifanyisha. Ina maana mnaweza mkajikuta kwenye matamasha yale ya mwezi wa 6 na mwezi wa 12 mnajikuta mnakusanya pesa nyingi. Unakuta mgeni rasmi anakuja kutoka serikalini. Bahati nzuri viongozi wetu wa serikali wako vizuri, ukiwaita mawaziri wanakuja bwana. Unaona? Kuna watu ambao wana connection na mawaziri, ukiwaita kwa viongozi wetu sio wabaya. Unaona? Lakini sasa mpaka muwe na umoja. Yaani sio unakuwa peke yako. Ukiwa peke yako kuna vitu vingine huwezi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutengeneze makundi makundi, umoja. Zile pesa zetu zikifanya kazi ya kununua bidhaa za bei ya jumla, tukanunua sisi wenyewe, ile faida tunakuja kuigawana mwisho wa mwaka, au kuwa na malengo ya kufungua hospitali au shule ni rahisi kwa sababu pesa zipo. Lakini pesa inazaliana yenyewe kwa yenyewe. Yaani sisi wenyewe ndio wadau wa kuzalisha hiyo pesa. Unaona? Yaani 50,000 ambayo unatumia mwisho wa mwezi, badala ya kwenda kwenye duka lingine inaingia kwenye kikundi. Watu 50, jumla ni shilingi ngapi? Piga mahesabu wewe mwenyewe. Yaani 50 mara 50 ni shilingi ngapi? Kama sio mamilioni ya pesa, pesa nyingi sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuungane, tuwe kitu kimoja, tushirikiane, tupendane sisi kwa sisi. Mwenzetu akiumwa tukichangia hata shilingi 5,000 Mkwamua pakubwa anapata dawa. Unaona bwana? Lakini kuna vitu vya msingi wakati wa kutengeneza makundi. Kwanza ushirikiano, halafu uaminifu. Yaani ukichukua pesa kuwa mwaminifu kurudisha pesa. Na ukichukua unga au mafuta kwa mkopo, kuwa mwaminifu kurudisha ili usiangushe kikundi, kwa sababu hiyo pesa ni ya kwako wewe mwenyewe, unaharibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo uaminifu na uaminifu, lakini pia umoja. Lakini kitu kingine ni kufanya kazi kwa bidii. Yaani wewe ni mwenyekiti au ni katibu au ni nani, uwajibike wewe kwa nafasi yako, wewe kama wewe. No, kuwa na lugha nzuri, Sio mnakuta watu wengine mmekubaliana kufanya moja mbili tatu, mwingine anakuja na vya kwake, mwingine mdhulumaji, anakuwa mtapeli. Huwezi kufika mbali wakati nyinyi sio waaminifu. Hamwezi mkafika mbali. Kwa hiyo tukiungana sisi wote kwa pamoja tunaweza. Mweka hazina wa KMC Tanzania. Karibuni sana ndugu zangu. Bye.